Slash ya shule will be mini school father wako. Sasa brother, leta ma
Wewe school father kitu gani?
We, Obi amekuja, tokeni nje, ni mnafanya nini bana?
Wewe form 1 unalala nini wewe?
Form 1 bado unala, toka nje.
Form 1 unalala.
Wewe unasema toka nje.
Enda ukafue huko.
Ah.
Ati? Si utarudi.
Karibu sana form 1.
Hebu weka mzigo hapo.
Wekelea mali hapa brother.
Kijana yangu huyu.
Ah, huyu ni kijana wako.
Kijana anakaa focused. Nimeona huyu jamaa anakaa mtu focused.
Ah, huyu ni mtu focused huyu.
Nimekuja tu kusoma.
Hata sisi extend, sisi ni watu wa ku extend physics, chemistry, hizo ndo zetu zetu.
Na tumoko uniform 1.
Ni form 1 huyu. Umesema unaitwaje? Jemo ama unaitwaje? Toa bag bro.
Form 1 ako na sura ya form 4.
Unaitwa nani?
Naitwa
Oti.
Ochi.
Ochieng.
Ah, Ochieng.
Panda pale.
Karibu karibu sana, karibu sana Ochieng.
Panda hapo, panda hapo.
Alale hapa juu.
Bila tom.
Bas.
Bila tom. Nyoosha mgongo, relax bro.
Usishtuke brother.
Ni nini pressure?
Ai.
Bora mambo yako iko na bora uko tu on.
Nakona kona kiatu ya jeshi hata kama ni form 1.
Hiyo kiatu nayo ni mbaya. Haya.
Kiatu ni mbaya.
Sasa tuangalie box kama rada ni gani ndio hata watu wasikuje kuchota chota hapo. Unajua huku watu ni wajinga. Nani anakuibia?
Na nani?
Tukiwa hapa bro.
Na unaibia na nani pia wewe?
Tukiwa hapa unaibiwa na nani bro?
Wewe kwanza sura yako inatisha, hakuna mtu anaweza jaribu kuuza box yako.
Leta funguo.
Patiana key bro, usitai.
Leta tu.
Sitaki box yangu iende.
Na nani?
Bro inaenda aje? Relax, hata mgongo nyoosha bro.
Tulia, relax, rest. Sawa sawa.
Cha mambo alafu hapa unaona vitabu kusoma.
Nakwambia kuna kabox ka fit.
Ni watu tunasoma.
Unajua
Uko na logbook, si ndio? Utaitumia sana hiyo logbook kwanza.
lea mawale hapo.
Na usikuwe na pressure. Mtu asijaribu kustress. Sawa?
Tuko hapa juu yako sawa sawa.
Hapa juu yako.
Ah.
Ukiguswa na mtu na obi, ukisema tu obi ni hivyo.
Wanatoroka.
Ndio tunajua rada ni gani. Tunajua rada ni
Kuliletwa mojinga.
Cheki huyu jamaa.
Shuka hapo.
Akala.
Buda.
Huyu kijana na miaka ngapi? Una miaka ngapi bro?
Yaani brother umebeba kala peke yake.
Nini kwani?
Shuka.
Shuka hapo.
Hey, hata biscuit bro, for mwana hata biscuit una.
Yaani hata sukari ama koko.
Hata biscuit. Bro, amka na unatuangalia, tuamke hapo.
Hauna hata koko. Toka hapo unatuangalia aje? Yaani unabeba aje kala peke yake?
Cheki huyu jamaa, hebu kuja uchukue mkebe yako wewe.
Shuka hapo. Ame toka hapo.
Jamaa.
Ya ni nini unatuangalia?
Bro, wakati uko na miaka ngapi?
Kona 19 years.
19. 19.
Guka.
Hii kiatu ni ya mtu wa 19. Wewe rudi kazi, acha ujinga. Toka, hebu toka.
Unatorokea shule, rudi kazi.
Toka hapa.
Wewe ni raia.
Jana hata una
Unaachia nani sanduku?
beba hii mkebe yako, hata una adabu. Chukua funguo.
Umekuja kunywa uji yetu.
Si utembee wewe ama nikupige kofi kijana.
Umekuja kukunywa uji yetu. Rudi kazi.
Huyu ni mtu, toka hapa bro.
Wewe ni raia. Wewe umekujia uji.
Si utoke. Hata si kijana, nikwambia huku ni wazazi wanakuja na hiyo ndio mbaya.
Huyu ni mzazi.
Eh?
Kwani uliwa inspire?
Huyu hataki kufanya mambo yake. Ati nani aliwa inspire usiniingie?
Tonte. Sina kuambia leo na tukiwa kwa class. Madam Terry ameangusha chalk chini.
Ehe.
Alafu ati anasema, "Can somebody come and take for me this chalk?"
Ukamwokotea?
Ani class mzima ilikataa.
Hai.
Ndiye iname ajiokote hiyo chalk.
Na kainama.
Imagine alikataa kuinama okote chalk na ametoka choka.
Kadusko.
Ah.
Kadusko. Kadusko.
Form 1 unaniitia nini? Jongo.
Kuja, kuja nitakubuyia ngumu.
Eh?
Nitakubuyia ngumu.
Tanibaya ngumu.
Eh.
Hai, kaona toa form ya ngumu si sawa.
Fomu imejipa.
Sasa ina noma.
Mbio mbio.
Ni ya macho uniwekee hapa.
Ya macho. Sawa sawa basi.
Ah ah. Mbona unaweka kwa mapua?
Si nafanya yake kwa mapua ndio itokee ndani ya macho.
Ai.
Iko sawa, ndio maana mapua iliumbwa na ikawekwa kwa kashimo. Hii shimo iko connected to the macho.
Wewe ni wa form 4.
Mimi wa form 4, hiyo topic tumefanya reproduction.
Ai.
Tumeifanya.
Si ndio?
Wacha tu akuweke tu hapo. Juu ukiweka tu hapo itatokea tu kwa macho. Haina difference.
Itatokea kwa macho through osmosis.
Osmosis.
Hiyo ni nini?
Bado hiyo topic hamjafikia.
Ukimwaga hapa inateremka hivi, inakuja inaingia kwa macho.
Eh. Eh.
Ndio maana macho iliumbwa bila kashimo.
Hiyo ni topic gani?
Ai.
Inaitwa reproduction.
Huko mbele bado hamjafikia.
Iko huko mbele. Acha tumwage ndani ya mapua.
Ai, hapana.
You are a poor man, mbona unakataa kuweka dawa ndani ya mapua?
Nimeambiwa kwa macho.
Hapana.
Hii ni ya mapua.
Si tumesoma, tunajua.
Nimeambiwa kwa macho.
Unabishana na form 1, form 4.
Form 4.
Ah.
Hadi unaniambukiza na sauti mimi ni form 4. Fungua mapua.
Kuja hapa.
Ai, sasa mimi.
Acha tuweke dawa kwa mapua.
Kuja hapa wewe.
Kadusko, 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 Kadusko.
Ai, mwalimu tunamweka dawa.
Unafanya nini? Kwa macho unamweka dawa? Mbona mnaweka mwenzenu dawa kwa mapua?
Because he's a poor man.
Kuja ulale. Kuja ulale. Kuja ulale.
Wewe. Leta dawa hapa. Na wewe ni mtoto mjinga juu unakubali kuwekewa dawa kwa mapua.
Wameniambia niekewe dawa mapua.
Umeambiwa unaambiwa nini?
Ah, mapua.
Rudi ulale, rudi ulale. Oh boy. Nisikie kelele hapa ndani.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Lazima nikuweke dawa kwa mapua.
Sasa mimi.
Halo. Kenya Power. Naitwa Pablo. Nilikuwa nataka kununua token ya 10 nikajipata nimenunua ya dhao kibahati mbaya. Sasa nilikuwa nauliza kama naweza rudisha hiyo 990. Nimenunua kibahati mbaya, nimefika hapo kwa amount nikafinya 1 na 0. Kidogo kidogo nikatingika mara mbili. Kumbe kidole iko juu ya 0, nikaidouble press kasi juu na nikafinya enter. Bana jo, jirani ameweka ile wimbo ya tingika kama unataka kutingika, si mimi nikatingika. Sasa jo, nilikuwa nataka jo mnirudishie hiyo 990 juu nimenunua kibahati mbaya hiyo token. Nilikuwa nataka ya 10. Ati amrudishi? Cheki babe bana anakataa. Hamrudishi kiaje? Jo, mimi ni chokora ndio nimeanza maisha napeleka hapo token ya dhao. Cheki Kenya P. Babe bana hawa watu wanakataa jo. Kenya P. Kenya Pa. Kenya P the cash. Manze wanakataje kunirudishia do zangu? Girl, token ya dhao yote. Manze hata kama Biblia inasema thou shall not complain, lazima ni complain juu ya dhao yangu jo. Nani ameniambia nitingike? Babe ba, babe. Bebe bulalia kifua yangu manze juu niko na stress mbaya na wewe ndio unafanyanga nitulie.
Haki afande, nifungieni ndani ya cell.
Ujinga.
Tafadhali.
Tukupiga ngumi. Kwa nini? Kwa nini?
Kuna tege imetoroka ni mall orphanage. Ninakuja huku ikikula watu. Haki afande, tafadhali nifungieni tu ndani ya cell. Mkinifungia huko haitanikula. Tiger.
God have mercy upon us.
Tin, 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 tin.
This man.
Mutanaswa eh. Ai, kumbe afande mnakuanga waoga hivi haki.
Aki.
Na nyinyi ndio tunategemea mtuwekea ulinzi.
Kwani ni nini inaendelea?
Okay, tulikuwa tunataka kuambia kuhusu 25th of April.
Kuna nini? The biggest kids festival, Kadusko Kids Festival. Na itakuwa inatendeka pale Ngara City Primary kuanzia saa 4 on the dot. Na tickets zinapatikana pale www.kaduscotv. So chukua tiketi yako na ulete mtoto wako. Mkuje siku tujibambe.
Si ungesema.
Si nimesema. Ndio ni hivyo tu.
Kumbe ni hiyo tu.
Hakuna ubaya.
Tukuje tu 25.
Tuendeni nyumbani sasa. Kai.
Unaona nyumbani
Hapana, haiko ifike. Ona afande.
Aki afande, afande.
Afande.
mnaona kama kituo cha polisi ni cha kuchezea, si ndio?
Haya, sasa msikize, tutawaachilia 24 usiku.
Ana ni prank, ona ni prank haki.
Ni prank.
Ona tuona, chukueni tickets basi.
Ujumbe.
Patane Ngara.
Chukueni tickets, ona.
Iko 24 usiku.
Ngara tunaenda.
www.kaduscotv.
God have mercy upon us.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Kongo. Kongo, fungua mlango hakika baba. Kongo, wacha kulia, fungua mlango. Kongo. Fungua mlango.
Papa Kongo.
Ah, landlord.
Nini endelea kwa mlango?
Nilikuwa nimeendea kiberiti. Kurudi napata mtoto wangu amejifungia ndani ya nyumba. Sana najaribu kumuita anifungulie ndio niingie, lakini hasikii. Nikulia tu analia haki.
Lakini unajua mimi hiyo ndio kitu cha nileta hapa. Kitu imenileta hapa obvious unajua. Pesa zangu za nyumba ndo nataka. Nipe.
Actually landlord, hata umekuja siku yenye inafaa. Juu ilikuwa hata nikupatie pesa zako leo, juu nilikuwa nimekuahidi. Nataka nikulipe miezi ngapi?
3.
Miezi 3 na pesa ziko ndani ya nyumba. Lakini sasa shida ni ati mtoto wangu amejifungia ndani ya nyumba na pesa ziko huku. So hakuna venye naweza ingia. Labda tujaribu kumuongelesha afungue na nitolee pesa. Hebu jaribu kumuita, labda anaweza kusikiza.
Oh, Kongo.
Anaitwa Kongo. Kongo.
Kongo.
Fungua nilipe landlord.
Fungua mlango papa, fungua.
Kongo.
Kongo, fungua mlango papa, nipe pesa yangu.
Asipofungua sijui kama nitaweza kukulipa landlord yake.
Kongo, fungua mlango papa.
Kongo.
Kongo, fungulia papa mlango nipe pesa yangu.
Kongo, fungua mlango nilipe.
Kongo.
Sasa hizi ni shida gani sasa? Akina mamake alienda Dubai.
Kongo, fungua tu mlango haki. Kongo, fungua mlango.
Fungulia baba mlango Kongo.
Kongo, fungulia papa mlango nipe pesa zangu.
Mwambie fungue na chapia chini.
Fungua na hiyo chapia chini Kongo. Kongo.
Kongo.
Kongo.
Nitakununulia chipo.
Kongo, fungua mlango.
Kongo. Landlord akisioni kama nitakulipa juu sasa amejifungia.
Ona papa Kongo. Kuja kuja tuongee, kuja kuja.
Naona tuonane next week.
Ona. So jaribu kumwambia utamlipia Kadusko Kids Festival, maybe atafungua.
Kadusko Kids Festival.
Itakuwa 25th of April this month. Na ticket unapata kwa website www.kaduscotv.com. Jaribu hiyo.
Na itakuwa wapi?
Itakuwa Ngara City Primary Grounds.
Ticket zinapatikana www.kaduscotv.com.
Huko sasa.
Sasa acha nijaribu kumwambia nitamnunulia ticket, nione kama atakubali kufungua mlango, si ndio? Ona Kongo.
Bora.
Fungua mlango nitakununulia ticket ya Kadusko Kids Festival ukacheza na Bouncing Castle na Merry Go Round.
Fungua papa.
Kongo.
Kongo, utanunuliwa ticket.
Kongo, nitakubuyia tickets.
Fungua papa.
Kongo, nitakubuyia tickets uende ukacheza na Bouncing Castle.
Battery is low.
Fungua.
Please recharge in time. Battery is low. Please recharge in time.
Kongo, kwani unacheza na ufa? Wachana, utachoma huu mtoto atanichomea ufa landlord. Kongo. Katanichomea ufa. Kongo.
God have mercy upon us.
Yaani Papa Kongo ni mimi unacheza na akili yangu, si ndio? Unacheza na akili yangu eh? Ni mimi unacheza akili hivi, si ndio?
Hapana, ni penye mtoto wangu ni robot.
Mtoto wako ni robot.
Ni mtoto wa AI.
Eh.
God have
Aona la hakuna haja
Baada ndakulima. Wacha ni confirm.
Sasa mbona kameisha moto?
Mtoto wako ni robot. Robot ndio mtoto wako, si ndio? Eh? Huyu ndio Kongo. Na nijibu, huyu ndio Kongo.
Landlord.
Wacha mimi niende. Nikirudi nipate mama kwa hii nyumba. Unahama.
Landlord, isifike hapo.
Hakuna cha ishafika. Uhame. Nikupate utaona. Kumbe irosu vyendi mwana kuliwe. Uhame.
Ona.
Landlord. Ai, ai, ai. Hey. Ai, ai, ai.
Nini? Nini?
Buda ndo manigonga.
Ni mimi, utafanya nini?
Ati naona nigonga alafu anaweza kenda fanya.
Utafanya nini? Eh, si ufanye kile unaweza fanya.
Mimi uona ni mimi.
Fanya kile unaweza fanya.
Huo mtu ako na bahati ametoroka, ako na bahati amenishinda mbio. Jua laini ningemshika ile mta ningemgonga. Mimi ananipiga nyaunyo mgo. Kona bahati ametoroka walai. Yaani ni kila nyahunya mgongo mimi. Nya Guy. Kwa ndugu yangu imeenda wapi? Wacha ufala.
Jesus!
Tumekuletea mattress ndio ulale vizuri. Guy.
It was at this moment that he knew.
Yaani wameiba ndugu yangu wakaniachia mattress ndio nilale. Ai! Nani aliniambia nilale stage? Guy! How can they do this to me? Ai! Ndugu yangu na ni alone walai. Wamechukua ndugu alone, they have left me all alone. Ai, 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 nani aliniambia nilale stage? Nani aliniambia nilale stage? Ai, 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 mama yo. Mama yo. How can they do this? Nani anataka kubebwa na mattress? Watu wanasemanga ati mwanaume hafai kulia. Ati mwanaume akilia yeye ni mwanamke. It's okay, I don't care. Sasa mnaweza niita mwanamke. Actually niteni muende juu ninalia.
Mwende.
But kusema ukweli naumia. Manze ninaumia. Nilifanya KCSE last year. Najua some of you mnaona ni kama sikai mwanafunzi juu ya hii mapua yangu inakanga kiatika. So watu wengine wadhani mimi si mwanafunzi, but I'm a student. Nilifanya KCSE last year pamoja na girlfriend yangu. So before results zitokee, tukakaa chini na tukaelewana naye that tutaenda the same university, tufanye the same course. Tulikuwa tunataka kufanya course ya glucose.
This man.
So tukaelewana. So venye results zilitokea, I had a B plus. Lakini yeye akapata E for equipment. Akaniambia Kadusko, okay, Mwende, sasa hivi ni Mwende. Akaniambia Mwende, siwezi enda university, I will have to repeat ndio ni improve on my grade. Nikamwambia babe, you know what, kama una repeat pia mi na repeat. Tulielewana tunaenda the same university, so kama una repeat pia mi na repeat. So nikaongea na wazazi wangu pia, akaniambia muongea na wazazi wake, so nika repeat. Sasa leo nikikuja midterm nimepatana na ikio kidem tao. Imagine alikuwa anauza smoky na mayai.
Jesus!
Nikamuuliza babe, unafanya nini hapo? Unafaa umevaa uniform. I mean umetoka shule. Akaniuliza customer, nikugongea ngapi? Nikamuuliza babe, what do you mean unigongee ngapi? Unafaa ukuwe shule, uko kazi. Akaniambia ona mwanafunzi kama ununui toka hapa.
It was at this moment that he knew.
Mwanafunzi. Nikamwambia tulielewana tu repeat uko job, sasa nimekuwa mwanambuzi. Yenyewe mimi ni mwanambuzi. Nini?
God have mercy upon us.
Manzi alienda kupiga job. Siamini mwanambuzi. Wasichana.
Yaani nili repeat. It's okay. It's okay. It's okay. Wambo, it's okay, Wambo. It's okay. It's okay, Wambo.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Na maanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation sijui ulale kwa hoteli sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudozi. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mngori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa session yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona kama safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tuna access. Modifier Music Africa prices zake ni low mtu wangu, yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai, call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker hizi si ni zile mnaonaga Wasafi, eh? Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu hapa. Alafu si tunakupatia psych bro, si tunakupatia psych, si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na Madale wewe, acha mambo msanii.